Asante sana David Ramadhani. Mashindano ya mpira wa netiboli taifa yameanza rasmi manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, huku timu nyingi zikitoa taarifa ya kushindwa katika ushiriki wa michuano hiyo ambayo kwa sasa kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukosa ada ya ushiriki ya wachezaji na wachezaji kunyimwa ruhusa na waajiri wao. Kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilai anaarifu zaidi.
Akiongea na Channel 10, makamu mwenyekiti wa Chaneta Taifa Zainabu Mbiro amesikitishwa na taarifa alizopokea kutoka kwa viongozi wa timu zilizopaswa kushiriki mashindano hayo kuwa ni timu 5 zimetoa udhuru wa kutoshiriki na kwamba mpaka dakika za mwisho ni timu 3 pekee zimethibitisha, ambazo 2 ni wenyeji wa mashindano hayo, Polisi Ruvuma na Manispaa ya Songea, na moja kutoka mkoani Njombe. Timu zilizotarajiwa kushiriki ni timu 8 kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Mpaka ninafika hapa kama mwenyekiti wa chama cha netball msaidizi, tulijua kwamba kuna timu 8 zitafika. Timu 2 zilikuwa zinatoka Dodoma, Mapinduzi Dodoma, TAMISEMI Dodoma. Timu moja ilikuwa Mara Queens, timu moja ilikuwa inatoka Mbozi, timu nyingine inatoka Njombe na timu 2 wenyeji hapa, na timu nyingine ilikuwa inatoka Pwani. Lakini kwa masikitiko makubwa, mpaka kufikia jana timu zote zimetupigia simu, aidha wafanyakazi wamekosa ruhusa au wamekosa uwezeshaji kwa maana ya hela za usajili.
Kwa upande wao, timu ya Polisi na Manispaa Songea wamepania kuwa mabingwa na kudhamiria kupanda daraja la kwanza.
Kwa kweli tumejipanga vizuri, hapa ni ushindi tu, sababu hata hivyo tunashukuru sana hii michezo kuletwa hapa mkoa wa Ruvuma, sababu ni muda mrefu sana michezo ilikuwa haijafanyika.
Na tuwe tunafanya mara kwa mara. Tunawashukuru hata wote walioandaa michezo kufanyika hapa Songea, kwa sababu haijawahi kutokea. Kwa sababu na michezo mingine tena ni kwa afya, kwa ajili ya afya zetu tunajiweka sawa, hata kutoa stress kazini, unafanya kazi lakini sisi tunaona kama ni motisha yetu kufanya michezo.
Mashindano hayo ya netball daraja la pili kuwania kucheza ligi daraja la kwanza taifa yanafanyika katika uwanja Zimanimoto, manispaa ya Songea. Kutoka Songea, mimi ni bingwa Cross Geoffrey Nilahi, Channel 10.